Waziri Mkuu mstaafu Jaji Warioba ambaye alikuwa mjumbe wa jopo la ushauri la wazee wa Afrika Mashariki wa COMESA katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 na kueleza atamkumbuka kwa kurejesha usalama wa nchi kipindi cha uchaguzi.
Ameiacha Burundi kwa mara ya kwanza. Mnaona wamefanya uchaguzi, hakuna watu waliokimbia kutoka Burundi. Ilikuwa imekuwa ni kawaida kukija wakati wa uchaguzi kuna kuwapo na kutoelewana, watu wanakimbia wanakuwa wakimbizi nchi. Safari hii hakuna watu waliokimbia kutoka Burundi. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba Burundi ilikuwa inaimarika sasa, na imeimarika wakati wa uongozi wake.
Jaji Warioba pia amesema miongoni mwa mambo yaliyomfurahisha kwa marehemu Nkurunziza kabla ya kifo chake ni uamuzi wake wa kuachia madaraka na alikuwa anatarajiwa kuwa mshauri wa serikali.
Nkurunziza akaamua kwamba hataendelea. Nadhani hichi kilikuwa ni kitendo kizuri sana, na baadhi yetu ambao tulikuwa tunaifahamu Burundi tulimpongeza kwa kuamua kwamba pamoja na kwamba kile kizingiti kilichokuwapo kumzuia asigombee, ameamua kutogombea, agombee. Na wengi tuliopelekea ujumbe kwamba ni vizuri akasaidia sasa katika uongozi unaokuja, na ndicho tulikuwa tunategemea ili kuendeleza umoja wa Warundi ulivyokuwa, mshikamano wao na amani ambayo ilikuwa imeanza kutengamaa.
Rais Nkurunziza alikuwa anatarajia kumaliza kipindi chake cha uongozi na kukabidhi madaraka kwa Rais mteule Evariste Ndayishimiye mwezi Agosti mwaka huu na angeanza maisha ya kuwa mstaafu. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.